Places to invest your money and to train your child to invest money instead of kuweka kwa potea. Ni wapi unaweza wewe fundisha mtoto wako kusave na sio kwa potea? Sababu wakati mwingi sana naongea mambo ya potea, nasema watu wawache kuweka pesa kwa potea. Ni wapi sasa unaweza weka hiyo pesa ili usiweke kwa potea? Number one, unaweza anza kufundisha mtoto wako kununua shares. Train your child to buy shares. Wacha kutrain mtoto kuficha pesa. Pesa haifichangwi. Pesa haifichangwi. Pesa inainvestiwa. Pesa inazalishwa. Pesa, umesikia vizuri? Pesa inazalishwa. Pesa haifichangwi. Sasa fundisha mtoto wako kuinvest, sio kuficha pesa. Fundisha mtoto wako kuzalisha pesa, sio kuficha pesa. How and where now? How can you train your child and your kid and your children to invest and not to hide money or to save? Number one, mfunze ku buy shares, because now buying of shares it was made very easy. Mfundishe kununua shares. Mfundishe kununua shares. Unaweza nunua shares. Kuna video zingine nimeposti kwa hii platform zenye zinaeleza mambo ya buying and selling of shares. So mfundishe kununua shares because you can start with any amount. Kama ni 10 yako nayo kuna shares za 10. Kama ni 100 yako nayo kuna shares za 100. Right? Na haihitaji vitu mingi. There is a video that I've explained about this. You can revisit my older videos. Number 2, unaweza mfundisha kuinvest pesa through opening a money market account for that child. Awe anaweka pesa hapo. There is also a video I've made about this. Unaweza angalia, unaweza visit hizo old videos zangu kwa hii platform, hapa kwa hii channel, na zikusaidie kuelewa hiyo maneno zaidi. So unaweza mfundisha kuweka pesa kwa money market fund. There are several money market funds that have a good reputation and you can invest money with without a lot of panicking. Yeah. Kuna mtu anauliza sasa pesa yangu iko safe? Risk of my money getting lost, pesa yangu inaweza kupotea. Hakuna kitu yenye hapa duniani iko zero risk. Hata hiyo potea iko na riski zake. Mtu unaweza ibiwa, inaweza ibiwa hiyo potea. Si? Inaweza chomekea kwa nyumba. Hiyo potea inaweza potea, hivyo inaitwa potea tu. So unaweza mwafundisha ku save by opening a money market account. Na if you want to know more about that and personal service, unaweza call namba yangu. It is there. Pale kwa comment section, ask and I will explain and I will help you to understand and to know more. Unaweza pia fundisha mtoto kuweka pesa kwa shares za sacco. Lakini hiyo nayo ni pesa ambayo ataishi kukulia passive income ama atauza shares baadaye, but that one is not, I don't very much encourage people to do that because, but you can do it, lakini.